Ndugu washiriki, kama mlivyoona katika wasilisho la mradi huu hapo awali, mradi huu una malengo makubwa manne. Lengo la kwanza ni kukuza uchumi wa jamii ya watu wa pwani, hasa wanawake na vijana. Hilo ndio lengo kubwa, na ikiwa ni mkakati pia wa kuwajengea wananchi uwezo wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Katika utekelezaji wa lengo hili, tumeelezwa hapa, mradi huu wa Bahari Mali utaanzisha programu atamizi kwa vikundi vinavyoshiriki katika shughuli za ujasiriamali wa uchumi wa bluu. Jumla ya vikundi 19 vitashiriki katika programu hii kwa kipindi cha miaka 3. Kila kikundi kitapatiwa mafunzo ya ujasiriamali bure, mafunzo bure, alafu na mtaji wa euro 12,500, milioni 32 fedha za Kitanzania. Serikali gani inaweza kutoa mtaji hivi bure kabisa? Grant milioni 32. Yaani unapewa mafunzo alafu unapewa na mtaji. Tuseme ukweli kabisa kwamba mama amedhamiria kubadilisha maisha ya Watanzania kupitia fursa mbalimbali anazozipata. Ndio maana ameleta wadau wanatufadhili grant. Tunatakiwa tumuombee na tumshike mkono. Lengo la mradi linaenda sambamba na mpango wa serikali kwa sasa wa kuweka msukumo mkubwa kwenye sekta ya uvuvi ili kuboresha maisha ya wananchi wengi, hasa vijana na wanawake. Na haya sisi wote tumekuwa mashuhuda katika sekta zote za uzalishaji. Kwa hiyo anafanya hivyo kwenye kilimo na kilimo, anafanya hivyo katika uvuvi, anafanya hivyo kwenye kutoa mikopo kwa makundi matatu: wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika halmashauri zetu. Huo ndio mpango mkubwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu washiriki, tumesikia hapa pia mradi wa Bahari Mali unakusudia lengo la pili, kuboresha uhifadhi wa mifumo ya ekolojia ya bahari kwa kuboresha usimamizi hasa katika ngazi za jamii. Na jambo hili ni muhimu kwa sababu uchumi wetu wa bluu, mathalan uvuvi na utalii wa pwani, unategemea zaidi huduma zitokanazo na mifumo ya ekolojia kama vile matumbawe kwa maana ya coral reefs, mangroves kwa maana ya mikoko na majani bahari kwa maana ya sea grasses. Ndugu washiriki, ni vizuri na tutambue hivi sisi wote, ni muhimu kuboresha taasisi za kijamii zinazosimamia rasilimali bahari kama vile BMUs. Hilo ndio jambo letu kubwa, na kuhakikisha Tanzania inanufaika na fursa za uchumi wa bluu kwa muda mrefu. Katika jambo hili la uhifadhi wa maeneo ya bahari na pwani, ningeshauri taasisi ya serikali ya uhifadhi wa maeneo ya bahari MPRU chini ya Dr. Swale kuanza kufikiria kuhifadhi maeneo makubwa ya bahari seascape approach kwa njia shirikishi tofauti na uhifadhi wa maeneo madogo madogo tunayoyafanya kwa sasa. Uhifadhi wa maeneo makubwa ya bahari yanayoruhusu matumizi mchanganyiko itasaidia nchi yetu kuhakikisha rasilimali za bahari zilizokuwa chini ya uangalizi maalum, tofauti na sasa ambapo sehemu kubwa haina usimamizi wowote na hivyo kutoa mianya ya uharibifu. Uhifadhi wa maeneo makubwa utachochea nchi yetu kufikia malengo ya kimkakati ya kitaifa, kikanda na kidunia kama vile lengo la Umoja wa Mataifa katika kuhifadhi asilimia 30 ya eneo la bahari kufikia mwaka 2030.
Na sisi kama serikali ya mkoa wa Tanga tupo tayari kuhakikisha kwamba tunaitumia bahari. Sisi sio kama mikoa pengine mingine iliyojaliwa kuwa na migodi ya madini, migodi ya almasi, na sisi mgodi wetu ni bahari. Na Tanga na visiwa vya Zanzibar kwa maana Unguja na Pemba, bahari ndio ambako tukiweza tukaitumia vizuri. Kuna mengi kwenye bahari hatuyajui. Kuna lulu wa marjani, kuna madini yako chini kule ambayo yanatokana pengine kwenye maumbile ya samaki na kadhalika. Mwenyezi Mungu ameijalia bahari imekuwa na vitu vingi sana. Tukiitumia nao hakika kabisa watu wa Tanga tunatoka.
Tunalenga sana makundi ambayo kwa muda mwingi hawajapata faida kutokana na rasilimali iliyo katika bahari, mikoko, Samaki, uvuvi, ili ule uchumi wa bluu ambao ni kiungo cha muhimu sana katika uchumi wa Tanzania upate kunufaisha wananchi.
Bahari Mali is also our main contribution to a broader Team Europe initiative on the blue economy in Tanzania. So I just wanted to stress that this program can be catalytic.
Tumejenga mabwawa matatu ya kisasa ambapo hapo awali tulikuwa na bwawa moja la kienyeji ambazo tulikuwa tukizalisha kilo 50 kwa mwezi, ila sasa tunazalisha kilo 200 kwa mwezi.